Karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya mwisho ambapo tunaendelea kupiga gumzo la mabadiliko ya katiba kupitia ushawishi wako wewe Mkenya. Kumbuka ni saini ambazo zinazohitajika hasa kuleta mageuzi haya kulingana na wito ambao umetolewa na chama cha Third Way Alliance ambao wanataka kukupunguzia wewe mzigo popote pale ulipo. Maanake mwisho wa siku tuna uwakilishi katika maeneo bunge mbalimbali, uwakilishi ambao unagharimu mabilioni ya fedha kila mwezi. Lakini sasa wamekuja na hoja ambazo wanasema iwapo Wakenya watatilia maanani basi itakuwa ni ile hali ya kukusaidia kupunguza mzigo. Naye hapa mwenyekiti wa kitaifa Miruru Waweru ambaye yuko hapa kutoka chama cha Third Way Alliance, na vile vile katibu wao mkuu ambaye ni Frederick Okango. Vile vile mtazamaji, sasa tunakupa fursa wewe uweze kushiriki. Piga simu kupitia hoja ambazo zimetolewa hapa na viongozi hawa ambao tuko nao. Piga simu tuelezee hisia zako kuhusiana na hoja hizo, tuelezee maoni yako, unaonaje? Je, inawezekana kuleta mabadiliko ambayo yanayohitajika? Kumekuwa na mnunguniko wa siku za hivi majuzi kwamba ni sharti katiba ifanyiwe mabadiliko, lakini mabadiliko yanayofanywa kutoka upande ule mwingine na mabadiliko yanayofanywa kutoka chama cha Third Way Alliance, unadhani mabadiliko gani ambayo yanakusaidia wewe Mkenya wa kila siku popote pale ulipo? Na kupa fursa upige simu ili uweze kuwasiliana nasi, na iwapo una maswali pia unakuwa ni mwenye kuyauliza. Narudi kwenye wageni hapa, tuangazie hii safari yenu. Nilikuwa tumefikia mahali ambapo mnahusisha wabunge na vitu kama hivyo. Je, mshafikiria labda kukaa nao wabunge kwanza kuwaelezea ili wapate ufahamu wa ajenda mlionayo?
Najua kwa hii safari tutatembea na kila mwananchi ambaye anaona hii safari ni ya kusaidia wananchi. Sasa wale wabunge ambao wataona na wanaona hii hoja ni ya kusaidia wananchi, tunawauliza watuunge mkono. Kwa sababu ukiwa mbunge umechaguliwa na wananchi na unaona ni vizuri wananchi waongezewe pesa mashinani, wapunguziwe gharama, huyo si ni mbunge mzuri.
Ndio.
Huyo mbunge sasa ajilete aseme sisi tunataka kufanya kazi tupunguze huu mzigo. Pia tunauliza wananchi, pahali popote uliko unaweza kuwa agent wa Third Way.
Aha.
Wewe mwenyewe unaweza jiregister kirahisi sana, si kama hata vile IEBC huwa inafanya, unaenda kwa pahali kwa polling station ukakuwe registered.
Ndio.
Wewe unakaa kwa simu yako, unaenda kwa mtandao, una type thirdwayalliance.com, unapata form tu hapo, unaenda kwa endorse, unajaza kila kitu, una sign, inaenda. Na unaweza register hata marafiki zako, hata wale watu wengine hawana hizi simu za smartphone, unaweza wa register. Kwa hivyo tunauliza wananchi, ikiwa wewe unaunga mkono, register watu 3, watu 4, watu 5 kila siku.
Aha. Aha. Safi, safi kabisa. Umetaja upande wa wabunge wazuri ambao tayari kuna wale ambao washajitokeza, lakini kumbuka hoja hizi pia zinakwenda kinyume na katiba yetu. Tusemeni ukweli, kuleta mabadiliko hayo ni sharti pia apitishwe katika bunge. Hii ni pingamizi moja kubwa sana. Mnadhani mnaweza kufika kwenye bunge na hata muweze kufaulu?
Hapo
Wajua Manzu, katiba ya Kenya katika kipengele cha 255 imeorodhesha jinsi mabadiliko inaweza fanywa katiba.
Naam.
Mfumo wa kwanza ni mfumo wa bunge ambao hoja inapelekwa bunge, wabunge wanapitisha.
Ndio.
Na yale mambo ambayo yanapitishwa na wabunge haifai kugusia term limit ya president, Bill of Rights na mambo mengine kama hayo. Lakini ukikujia kwa mfumo wa umma ambao tunaita popular initiative, mfumo kama huu lazima iende kwa wananchi. Mimi nitakupeleka moja kwa moja jinsi itakavyofanyika. Kwanza kabisa, katiba inahitaji sahihi milioni 1 ya wale wapiga kura.
Ndio.
Kisha tunapopeleka kwa IEBC tunaambatanisha na ile mswada kuhakikisha kwamba hizi ni milioni sahihi.
Kuhakikisha kwamba hizi ni milioni sahihi.
Watathibitisha, kisha IEBC wataupeleka huu kwa bunge za county kupitia mfumo wa umma. Unaona? Kisha wale wa county watajadili, wazungumze, wapitishe, wasipitishe, wataupeleka, wataurudisha kwa bunge. Hapa bungeni wapitishe, wapitishe, wataupeleka kwa rais angalie. Au wakikosa kupitisha, ni lazima sasa ipitie kwa referendum kwa wananchi. Hiyo ndiyo sheria.
Nimekufahamu, ndio.
Ushapata? Kwa hivyo wakubali, wasikubali, waweke vikwazo, lazima mfumo huu bora tu tupate sahihi milioni 1 ya wapiga kura, lazima itapitia kwa umma, referendum.
Mwenyekiti, lolote la kuongezea hapo kabla ya kwenda kwenye ajenda nyingine?
Unajua kwanza hapo kuongeza, unajua wabunge hata tukifika kiwango ya saa imefika kwa ile stage ya kufika bunge wajadili, wanaweza pia saidia wananchi tusitumie pesa ingine kwenda kwa referendum, wapitishe katika
Naam.
Au wenyewe
kwa wenyewe, lakini wakikataa lazima iende kwa referendum hii mswada, kwa sababu unajua kwa vile hii katiba iliandikwa kuliangaziwa vizuri sana, kwa sababu unaweza jaribu kuleta mageuzi fulani, lakini wabunge wakatae, lakini wananchi wanataka, kwa sababu tushaona hiyo mambo miaka ya kitambo.
Aha. Vyema, wacha tusikie Wakenya wanasema nini. Mjadala umekwenda vizuri. Niko na Eric anatupigia kutoka katika kaunti ya Mombasa. Eric, habari za saizi? Una maoni yoyote? Una swali kwenye mjadala ambao tulionao siku ya leo?
Nina mambo mawili ama matatu, nina swali na maoni, ndugu yangu Halimanzi.
Naomba upandishe sauti kidogo upande huu wetu tuweze kumsikia vizuri.
Nasema kwamba nina maoni na nina swali kuhusu mjadala ambayo tunayo kwa sasa.
Ndio. Aha.
Swali la kwanza ni kwamba mandugu zetu wa Thirdway Alliance tumewakaribisha katika hii ni kama mafunzo ya katiba ambayo tuliyachangia na tukataka ituongoze katika uongozi wa county leadership.
Aha. Ndio.
Jambo ni kwamba waliandika hii katiba,
Aha.
wanaweza kutueleza kwamba hii katiba iliandikwa kutoka, walitoa mfano fulani katika nchi fulani ikiongoza katika county leadership, wanajua zile vipengele na ile uongozi bora ambayo inatakana kila mwananchi katika ile county au anaongozwa nalo.
Mwelekezi wangu, naomba sauti iangaliwe vizuri bana.
Sisikii hiyo sauti.
Tukusikii hapa hivi, labda tutengenezewe kupitia mwenzangu aliyeko hapa studio tafadhali. Halo, bado uko nasi Eric?
Niko kwa line.
Haya, endelea kutoka maeneo ya Kericho, Rotich, eh?
Naam.
Endelea.
Nauliza ndugu yangu Alemazo ni kwamba ama ndugu zetu wa Thirdway Alliance hawangeegemea upande wa chama yao, wangeegemea vile county leadership na constitution ambayo tunayo kwa sasa inastahili iongoze wananchi wake katika mashinani hadi kitaifa.
Aha. Ndio, ndio. Ndio.
Manake wapate kujua kitu ya kwamba kuna nchi ambayo wanatumia county leadership kwa hii katiba ambayo tunayo kwa Kenya kwa sasa.
Ndio, ndio. Aha.
Wanaendesha kaunti zao kikatiba na vipengele zote ambayo walizoziandika na kufanya utafiti mpaka sasa.
Mhm. Aha.
Tukifuata mfano kama kaunti za Amerika, manake kuna magavana na utendakazi wao.
Ndio, ndio.
Wangeeleza bwana hao katika hao na chama chao ya Third Way Alliance, ndugu zetu, wangetupa mfano kama zile nchi inastahili uongozi wa mashinani ina manufaa gani kusaidia ili uongozi wa kitaifa.
Ndio. Ndio. Asante sana Eric, naomba tumpe fursa Mkenya mwingine ili pia tuweze kuwasiliana naye apate kutoa hoja zake.
Naam.
Niko na Rotich bila shaka kutoka maeneo ya Kericho kama sijakosea. Rotich.
Ni Rotich kutoka Kitengela.
Ah, kutoka Kitengela, samahani. Karibu sana.
Salimia wageni.
Wamekupata.
tumesalimika.
Nimepata.
Sasa kwanza mimi nataka kuwapongeza juu hii swala
Mhm.
Asante.
wanaleta,
Asante.
Ndio.
naona itakuwa manufaa kubwa kwa hii nchi yetu ya Kenya na itatusaidia ili tuweze kama Vision 2030 tutafikisha.
Aha. Aha. Mhm.
Sasa ningetaka kuwauliza hivi, mbona wasimtembelee William Ruto wakae chini amwelezee hiyo juu unaona William Ruto anaweza unga mkono, alafu wakienda mashinani wawe na ile nguvu ya kutoka kwa viongozi wa juu, kwa sababu masuala sana hivi ukipata saa zingine unapata politics inategemea na ile nguvu uko naye.
Ndio. Aha. Aha. Mhm. Asante sana. Aha. Aha. Asante sana Rotich, naomba tusonge mbele kidogo, muda uko nasi.
Haya, asante.
Labda tushikie hayo maswali mawili. Wa kwanza anasema kwamba mushuke chini kwa mwananchi. Nadhani wiki ijayo ndo mtaanza kufanya hivyo.
Tumesema tumeeleza.
Pengine nianze na Rotich kutoka Kericho.
Aha.
Ameuliza mbona hatujamtembelea bwana naibu wa rais.
Naibu wa Rais. Aha.
Sisi tumesema huu mswada ni wa Wakenya, na mimi natumai bwana Ruto ni Mkenya.
Aha.
Kwa hivyo ikiwa yeye mwenyewe ataona kwamba huu mswada ni mzuri kwa Wakenya, kwa sababu sasa tunasema tunataka kuunganisha Wakenya wote, hakuna mambo ya vyama, sisi Tufanye maendeleo.
Mhm. Mhm.
Sisi tuko tayari kufanya kazi na yeye ikiwa ataona ataunga mkono, lakini sisi pia tunakubali kwamba mswada kama huu unahitaji ule msukumo wa kisiasa wa mwananchi pia.
Aha. Aha. Wa mwananchi pia. Aha.
Sasa kwa hivyo tutaenda kwa Mkenya yeyote na Wakenya wote kuwaelezea, kuambia hata rais tutaenda kwake tumwambie bwana we, tunataka kukusaidia.
Aha. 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 Aha.
Sisi mswada ambao tunaupendekeza ni huu, tafadhali tufanye kazi pamoja. Alafu huyu mwingine ambaye amepiga kutoka Mombasa akasema kwamba mbona sikumpata vizuri, lakini akasema mbona hatuja iga ule mfumo wa nchi za Marekani.
Ndio, Eric. Wa mataifa ya nje, kwa mfano Marekani kule.
Wacha nikwambie Manzu, mfumo ambao tunaupendekeza unatuelekeza huko, kwa sababu saa zile umeongeza idadi za pesa katika county, tayari unaipa ile county nguvu, unaipa wale MCA nguvu, kwa sababu MCA ndiye amejua wale mayatima wote wako katika wodi, amejua wale wajane.
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa umeongeza pesa katika county, tayari unampa nguvu, unaona. Kwa hivyo hatimaye tutafika hapo, lakini kwa sasa tunaanzia hapa.
Ndio. Aha. Wacha kabla tujamalizia, tumesalia na dakika 2. Mmeleta mabadiliko katika uongozi wa juu huku, lakini katika sehemu za kaunti kuna mabadiliko katika maeneo ya uwakilishi wadi wote?
Unajua kwa hapo tuliangalia na tukaona kwanza kwa saa hizi sio vizuri kwanza vile county zimekuwa kwa miaka 5 tuanze kulete mabadiliko kwa counties. Kwa sababu sasa tukipunguza namba ya wabunge, wananchi kule mashinani sasa tunaongeza pesa huko. Wako sasa karibu na MCAs wao, sasa wafanye maendeleo kwa sababu bajeti ya pesa za county itaenda juu.
Safi.
Na kwa sababu maendeleo ili iweze kufanyika vizuri ni kuangaliwa kwa areas kidogo kidogo, kwa sababu najua hii nchi areas zingine hata watu hawajaipata maji safi kwa miaka 55.
Aha. Aha. Ndio. Bwana Mwenyekiti, kumalizia kauli yako ya mwisho kabla ya kufunga kipindi.
Kauli yangu ya mwisho ni hii. Tunawauliza wananchi waunge huu mswada mkono, kwa sababu huu mswada si wetu. Huu mswada ukaaguka ushindwe kupita, ni wananchi wamejiangusha. Kwa hivyo tunawaomba washike hii mswada mkono, wajiregister, wewe jifanye agent hata ukiwa na simu yako ya smartphone, uregister wenzako.
Mnamshurutisha mwananchi ajisajili?
Unaenda tu kwa thirdwayalliance.com unajisajili.
Aha.
Na huu mtandao wetu wa kidijitali tulienda kwa IEBC waka approve na uko safe na information ya mwananchi haitaenda pahali ingine.
Aha. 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 Okango, kumalizia.
Malizia, asante Manzu. Mimi jinsi mwenyekiti amesema, huu mswada si wetu peke yetu. Huu mswada sisi tunauongoza tu. Mswada ni wa Wakenya.
Aha. Aha.
Tunaomba Wakenya, hasa wale ambao wako mashinani, hizi pesa ambazo tunataka kuhifadhi zitakuja kwenyu. Tafadhali tuungeni mkono. Kile ambacho tunahitaji ni wananchi wengi zaidi kutembea, kuongea na wananchi wenzao ili tufikishe sahihi milioni 1. Na kwa sasa tuna furaha sana kwamba tunaelekea huko.
Safi.
Tutakuja kuwapatia
Safi kabisa.
Idadi.
idadi wiki ujao tunapowazindua wale maagenti, Daktari Ekuru Aukot atakuwa pale na tunaalika wanahabari pia waje.
Tutaufuatilia kuona pale munaposonga. Aha. Aha. Ndio. Asante sana. Huyo ni katibu mkuu katika chama cha Third Way Alliance na mwenyekiti wa kitaifa Miruru Waweru ambaye tumekuwa nao siku hii ya leo. Bila shaka hii ni mojawapo ya ajenda ambazo walikuja nazo hasa baada ya uchaguzi mkuu, kwamba watasema watakuwa na mshinikizo ama msukumo fulani ili kuleta mageuzi ambayo yanahitajika katika kuhakikisha kwamba idadi ya uongozi hususan zile nafasi za maeneo bunge na vile vile katika bunge la seneti itakuwa ni yenye kupunguzwa ili gharama hiyo ishuke chini na kumsaidia mwananchi fedha zitakazopatikana katika wadi mbalimbali. Mtazamaji, bila shaka na imani umepata ufahamu wa kule tunakoenda. Huu ni mjadala unaoendelea, bila shaka tutakuwa ni wenye kufuatilia kwa ukaribu tuone unaelekea wapi, kando na kuchukua hisia zenu pia kuhusiana na namna ambavyo mumeupokea. Mimi naitwa Ali Manzu. Kwenye muda usiokuwa mrefu jiunge nami kwenye KTN Leo ni kuarifu na taarifa za siku. Endelea kuwa nasi.
KTN News. Get the whole story.